Ushindi huo na kuhakikisha wanavuna pointi tatu za kwanza katika mchezo wao wa kwanza wa Ligi Kuu soka nchini Tanzania. Na baada ya mchezo alizungumza mwalimu Roberto Oliveira Robertinho, na alieleza namna ambavyo kwanza aliridhishwa na timu yake, objective yao ilikuwa ni kupata pointi tatu, lakini alizungumzia pia kuhusiana na namna ambavyo aliruhusu magoli na hakuacha kumtaja beki wake kiongozi Henock Inonga ambaye sasa hivi anatumikia majeraha ya muda kidogo, na amemsifia kwamba ni miongoni mwa mabeki bora kabisa barani Afrika. Huyu hapa Robertinho.
Congratulations for my players, congratulations Simba, the fans, because we play outside in first game in Premier League. It's not easy because you have stress every time, but I think the same opportunity, the same time for give chance, opportunity for some new players. Okay, I try first half. Okay, they give you good feedback, but I need change. Why? For use everyone. Okay, for step by step, build a strong team. In second half, the base of the team play together. Okay, about that I am very happy because we know our capacity. Okay, we believe too much in our talent. Thanks God, because you know in second half we can use Chama, you can use Fabricio, you can use Saido, you can use Piri, you can use Baleke, everyone. Luis is very, very important for future of Simba. Congratulations everyone, because it's not easy. Good result outside, the most important. Listen, you cannot forget I lose Enoch. Enoch is the best central back in Africa. For me, the best. But now he can't. I need use good players for Che Malone. I have just two options, Kennedy Ikazi. About that I use two players. For what? For check good feedback inside the pitch. But the most important, our defensive system, okay, it's good, but I wait Enoch, because Enoch is our reference with Che Malone.
Tumemsikia Robertinho, Marco.
Yes.
Amezungumza yale ambayo amezungumza, objective zao kama Simba ni kupata ushindi, lakini pia amemgusia kutokuwepo kwa beki wake Henock Inonga ambaye mara nyingi amekuwa akimtumia, lakini kwa siku ya jana hakuwepo. Lakini pia utakumbuka katika michezo ya ngao ya hisani ambayo ilikuwa anachezwa kule Tanga, Henock Inonga ndipo ambapo alipata majeruhi, na baada ya pale tulikuwa tunamuona Kennedy Juma akiwa anacheza, lakini pia Hussein Kazi ambaye ni beki mpya ndani ya klabu ya Simba amekuwa akitumika katika position hiyo pia kwa kubadilishana na Kennedy, na ameelezea ni kwamba yeye anasubiri kurudi kwa Henock Inonga ili mradi aweze kuitumia partnership ya